Subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim fi kitabihi al-karim, yasalunaka anil khamri wal maisiri, wanakuuliza wewe kuhusu khamri wal maisiri, na wanakuuliza wewe kuhusu kamari. Anauliza ni nani? Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu na Muadh bin Jabal na baadhi ya maswahaba, baada ya kuona baadhi ya madhara yanayopatikana kutoka katika ulevi na yanayopatikana kutokana na kamari, watu wanapigana, wanaumizana. Sasa anauliza Mwenyezi Mungu anasema, yasalunaka, wanakuuliza wewe Mtume, anil khamri wal maisiri, alqimar ma hukmuhuma, na hiyo kamari nini hukumu yake? Kul lahum, na katika kamari bahati nasibu. Maana kuna mtu juzi ananiuliza hii bahati nasibu nayo kamari vile vile? Naam, ni kamari. Kul lahum, waambie hivi, yani anaambiwa ya Rasulullah, kul lahum, waambie, fihima, muna ndani yake, ndani ya khamri na kamari, ai taatihima, katika kutumia vitu viwili hivyo, ithmun kabirun, kuna madhambi makubwa, yahsulu bisababiha, hupatikana kwa sababu yake, sababihima, sababu ya viwili hivyo, minal mukhasamati wal mushatamati, watu kukhasimiana na kutukanana, wa qaulul fuhsh, na hupatikana maneno maovu. Lakini muna ndani yake vile vile wa manafi'u linnas, manufaa ya watu. Yule anayecheza kamari akafanikiwa, basi amepata manufaa, na yule mwenye kuuza mvinyo, ikimalizika yule mvinyo wake ukauzwa wote, anapata faida. Hayo ndo manafi yaliyokusudia. Na manafi mwingine biladhati wal farahi, kwa ladha na furaha. Japo Imam Suyuti na Imam Mahalli haikuwafikia gongo wakaijua maana gongo, mtu anakunywa ile glasi ikishika na kunjwa uso, utafikiri anatolewa roho. Maimamu hawa hawakuifikia hiyo, hawakuiona gongo. Wanajua hii khamri inayotengenezwa na zabibu na tende basi. Naam. Billadhati walfarahi fil khamri wa isabati almali bila kaddin, na kuipata mali bila kutolea jasho, ndio kamari. Fil maisiri, katika kamari. Wa ithmuhuma, na madhambi yake mawili hayo, yani ma yanshau anhuma, yale madhambi yatokanayo na mawili haya, minal mafasidi, katika maovu, Akbaru ni makubwa zaidi kuliko ile faida inayopatikana, min naf'ihima, kuliko faida za vilivyo. Walamma nazalat, ilipoteremka aya hii, sharibaha qaumun wamtanaa akharuna, baadhi yao waliendelea kunywa na wengine wakaacha. Ila an haramatha ayatul maida, mpaka ilipoharamishwa na aya iliyomo katika suratul Maida. Sasa kabla ya kwenda mbele, hapana budi tueleze dauri ya khamri katika kuharamishwa. Aya ya kwanza ilikuwa wa min thamarati al-nakhli wal a'nabi tattakhidhuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Mwanzo ilielezwa habari ya khamri kutokana na matunda ya mtende na matunda ya zabibu, ya mzabibu ule matunda yake ndio yanaitwa zabibu. Tattakhidhuna minhu, mnafanya kutokana na viwili hivyo, yani minhuma sakaran, mnatengeneza ulevi, lakini wa rizqan hasana, na mnapata riziki. Inna fi dhalika, hapana shaka muna ndani ya jambo hilo, la ayatan liqaumin yaqilun, kuna aya mazingatio kwa watu wenye akili. Hii ilikuwa ni katika Suratu Nahli aya ya 16. Baadaye thumma saala Umar wa Muadh wa jama'atun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an hukmihi, ndio ikateremka aya hii, wayasalunaka anil khamri wal maisiri, wanakuuliza kuhusu mvinyo na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, waambie kwamba muna ndani yake madhambi makubwa na kuna baadhi ya manufaa wanapata watu, lakini ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko nafuu yake. Thumma inna Abdurrahman ibn Auf, kisha Abdurrahman ibn Auf sanaa ta'aman li baadhi sahaba, baadhi ashabihi yani, faakalu wa sharibu al-khamra, wakala na wakanywa mvinyo. Fahadarat salatu al-maghrib, ikahudhuria salatu al-maghrib. Faammahum wahidun minhum, mmoja wapo akaswalisha, si muhimu ni nani, lakini hao hao katika kundi hilo. Fakara qul ya ayuha al-kafirun a'budu ma ta'budun biisqati la lam la, akasoma suratul kafiruna kwa kusema ya ayuha kafiruna, enyi mliokufuru, aabudu, mimi naabudu mnachoabudu nyie. Ameangusha la, ikateremka aya ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la takrabu salata wa antum sukara. Baada ya kufikia habari Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jibril akateremka na aya hii, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la takrabu salata, musikurubie swala, wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa, hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka mtakapojua mnatamka nini, mnasema nini, yani mpaka swahwi ipatikane kuzinduka kutoka kwenye nini, ulevi. Kisha inna Utbana ibn Malik sanaa ta'ama, na yeye alitengeneza chakula lijamaati mina sahaba, Akawatengenezea kundi la chakula. Wa fihim Saad ibn Abi Waqas, akawepo Saad ibn Abi Waqas na maswahaba wengine radiyallahu anhum. Faakalu wa sharibu al-khamra, wakala wakanywa mvinyo. Kisha faftakhara kullu wahidin watanashadu, akajifakhirisha kila mmoja na wakaimba mashairi. Fatanashadu shi'ra. Faanshada Sa'dun qasidatan yamdahu biha qaumahu, anawasifu watu wake wa Maka Muhajirina, wayahju al-ansara, na anawashambulia Ansar. Basi fashajja rajulun minhum ra'sahu, akapiga kichwa chake akakipasua mtu mmoja. Farufia dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mashtaka yakapelekwa kwa Mtume, ya Rasulullah, kumetokea hivi leo, watu wamelewa wakapigana. Fasamia Umaru radiyallahu ta'ala anhu hinama rufia ila rasulillahi, Sayyidina Umar akasikia wakati alipoletewa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana alikuwa kwenye barza ile. Faqala Umar, akasema Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, ewe Mola wa haki, tubainishie sisi kuhusu khamri ubainifu ulokuwa wenye faida, wenye kuleta faida kwetu. Faanzala Allahu ta'ala, innama yuridu shaitanu, hapana si jinginelo anataka shaitani, an yuqiya bainakumul adawata, kuleta baina yenu wadui, walbaghdha, na chuki, fil khamri, kutokana na mvinyo, walmaisiri, na kamari, wayasuddakum an dhikrillahi, na huyu shetani anataka kuwazuilieni nyie na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Fahal antum muntahun, je, mtakoma? Yani mtaacha pombe, mtaacha na kamari? Faqala Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu lamma sami'a al-aya, aliposikia aya kutoka kwa maneno kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sam'an wa ta'a, tunasikiliza na kutii, inna muntahun, sisi tutakoma, tutaacha. Na maswahaba wote wakaacha pombe. Hizi ndo habari za kuharamishwa pombe. Asli ya kuharamishwa ilikuwa ni hapo. Habari nyingine, na wanakuuliza wewe. Alikuja sahaba akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, unanijua mimi uwezo wangu ni mkubwa, nini nitoe na nimpe nani? Maana anataka kaifiyatul infaqi wa man yunfiqu alayhi, anataka namna ya kutoa na nani wa kumpa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, sina amri yoyote, tumsubiri Mwenyezi Mungu atatueleza. Ikateremka aya hii, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu watoe nini? Ai ma kadruhu, kiasi chake watoe kiasi gani, na kama kumpa wampe nani? Qul anfiqu al-afwa, toeni ziada. Al-afwa bimaana al-fadil min al-mali, toeni ziada ya mali msiohitajia, anil haja. Wala tunfiku, wala msitoe ma tahtajuna ilayhi, mnayoyahitajia. Ndo Qur'ani inatuambia wala taj'al yadaka Maghlulatan ila unuqi, usifanye ubakhili kama mkono wako umefungwa shingoni, huwezi kutoa kitu. Wala tabsutha kulla albasti, wala usitoe ukawa kila kitu unatoa, kesho yake unamwambia mtu bwana, nipe chochote kitu bwana, nyumbani huko hawajala. La, haifai. Na Qur'ani inatuambia walladhina idha anfaqu, katika ibadu rahmani, wale ambao wakitoa lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yakturu, wala hawapunji wakafanya ubakhili, wakana baina dhalika qawama, na imewia baina yao sawa sawa, huku hawazidi na huku hawazidi. Kwa hivyo wakaambiwa watoe ziada ya walichonacho ambacho hawakihitaji. Kadhalika yubayinu Allahu lakum, kadhalika vivyo hivyo, kama bayana lakum ma dhukira, kama alivyokubainishieni kutoa, bayana yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni yeye Mwenyezi Mungu alayati, anakubainishieni hizi aya, la'allakum tatafakkaruna, ili mupate kufikiri, fi amri dunia, katika jambo la dunia ambayo hailidumu, wal akhira, na akhira yenye kudumu. Mufikirie yote mawili, kwamba mimi nayo mali na dunia haidumu, kesho kesho kutwa mimi nitafariki. Jambo gani katika sadaka jaria nimelifanya? Atalifanya haraka. Fatakhudhuna bil aslahi lakum fihima, mutashika kilichokuwa ni maslahi zaidi katika viwili hivyo kwenu nyie. Wayasalunaka, na wanakuuliza wewe, anil yatama, kuhusu habari ya hukumu ya mayatima, wama yalqaunahu min alharaji, na yale wanayopata kutokana na nini, na dhiki, fi shanihim, katika kuwalea. Fa in wakaluhum, wakiwaachia, yathamu, wanaogopa watapata madhambi. Wa in azalu ma lahum min amwalihim, wakiziacha zile mali zao wakatumia mali zao wenyewe, wasanau lahu tuama, na wakawatengenezea chakula wahdahu, faharajun, hiyo nayo shida nyingine, dhiki nyingine hii. Kul, waambie hivi ya Rasulullah, islahun lahum khair, kutengeneza kwa uzuri kwao ndio bora zaidi, fi amwalihim, katika mali za mayatima, bitanmiyatiha, kwa kuzikuza, wa mudakhalatihim, na kuingia katika kuzisimamia zile mali. Maana ukimwachia yatima mali, mali itapotea. Hilo khairun, ni bora. Haya ni masala ya wasiobalighe. Khairu min tarki dhalika, ni bora kuliko kuacha hilo. Wa in tukhalituhum, na iwako mtachukua mali zao mkachanganya na mali zenu, kisha mkafanyaje? Ai takhlitu nafaqatakum bi nafaqatihim, mkachanganya kununua vyakula vya nyumbani kutoka katika mali zao na mali zenu, mkanunua vyakula mnatumia pale nyumbani. Fa ikhwanukum, hao ni ndugu zenu. Fahum ikhwanukum fi dini, hao ni ndugu zenu katika dini. Wa min shani al-akhi, na katika jambo la ndugu, an yakhlita akhahu, ni kuchanganya mali ya ndugu yake na yake. Falakum dhalika, mnaruhusiwa hilo. Lakini wallahu ya'lamu al-mufsida, lakini Mwenyezi Mungu anamjua mwenye kukusudia kufisidi, kuharibu mali za mayatima. Liamwalihim bimukhalatatihi, kwa kuzichanganya Ili apate kuzihodhi. Mwenyezi Mungu anajua. Minal muslihi, kwa kumpambanua na mwenye kutaka maslaha. Biha fayujazi kullam minhuma, atamlipa kila mmoja katika wao. Walau shaa, lau kama anataka Mwenyezi Mungu, la a'natakum, angewatieni katika dhiki, yani la dhayyaka alaikum, angewatieni katika dhiki, bitahrimi almukhalata, kwa kuwaharamishia kuchanganya. Inna Allaha azizun, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni mshindi ala amrihi, hakimun, mwenye hikma katika upangaji wake. Leo kama tulivyotangaza habari zetu kwamba ndo takhtimu ya darasa yetu ya tafsiri. Kwa hivyo basi tutaishia hapa ili tutoe nafasi ya yale ambayo huwa tunafanya katika takhtimu ya kila mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardahu bijahi habibihi wa mustafahu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.